Luka 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Luke 7 from verse 1.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, yes, aliingia Kapernaumu.
Alipomaliza maneno yake yote yote,
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu ya kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Akida mmoja ambaye sio Mwisraeli.
Yes. Yes.
He was not a Israel.
Naye alikuwa ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia yule mama naye alisikia habari za nani?
She heard the news of Jesus.
Huyu naye amesikia habari za nani?
Yes.
In this centurion heard
Wewe umesikia habari za nani?
Za
Yes.
you
Yesu. Hallelujah.
Endelea.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa.
Wazee wa Wayahudi
Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
Na nyumba yake akasema, usijisumbue, kwa maisha yangu ya dhambi sistahili hata ufike kwenye dari yangu,
Yes.
with my life of sin, you,
lakini imani ninayo.
Yes.
but I have faith.
Soma.
Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Aha. Sema neno tu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Badilisha lugha uliyokuja nayo.
Yes.
Change language that you came with.
Amen.
Muujiza wako hauko mbali.
Your miracle is not far.
Amen.
Uponyaji wako uko hapo hapo kwenye moyo wako.
Amen.
Your healing is just there in your heart.
Amen.
Button.